Tufungue katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 45 na mstari wa 46. Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 45 na mstari wa 46. Akaingia hekaluni, akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kwa pango la wanyang'anyi. Naomba tufungue Waefeso sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 22. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Mstari wa 21. Katika yeye jengo lote limeungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kuzungumza juu ya kitu ambacho kinaitwa Yesu anataka kufukuza wafanyabiashara kwenye maisha ya mtu. Yesu anataka kufukuza wafanyabiashara ndani ya maisha ya mtu. Mstari wa Waefeso unatuambia tofauti na mlinganiko wa hekalu la kimwili, yani lilojengwa kwa mawe na mchanga na nini, jengo linaloonekana kwa maana ya jengo, na jengo ambalo ni kanisa au ni waamini au ni mwamini. Yote yanaitwa hekalu, yana ulinganifu na yana tofauti. Moja ni la kiroho, lingine si la kiroho. Lile la kujengwa kwa mikono ni si la kiroho, lakini kuna lingine ambalo ni hekalu la Mungu ambalo ni maisha ya waamini, ni la kiroho, lakini yote inaitwa hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ulinganifu wake ni kwamba yote matumizi yake ni sala. Yote yanaitwa nyumba ya sala. Liwe ni hekalu lilojengwa kwa maana ya nyumba, au hekalu ambalo ni mtu mwamini ndani mwake yeye mwenyewe kama hekalu la Mungu, ni maskani ya Mungu ambayo matumizi yake ni nyumba ya sala. Haleluya! Wewe ni nyumba ya sala, ni maskani ya Mungu katika roho, na ni nyumba ya sifa, ni nyumba ya ibada. Jina la Bwana barikiwe. Kama vile nyumba hii tuliyomo inaitwa nyumba ya ibada, na maisha yetu ndani mwetu humo, sisi ni nyumba tunaitwa maskani ya Mungu katika roho, na sisi ndani mwetu ni nyumba ya ibada. Haleluya! Sisi ni nyumba ya ibada, ni nyumba ya sala, ni nyumba kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu. Kama vile Mungu alivyo na wivu wa nyumba yake ikitumiwa kwa matumizi yasiyo yake, anapindua pindua biashara zinazoendelea humo ndani kwenye nyumba isiyo yake. Leo kuna biashara nataka kuzipindua pindua kwenye maisha ya watu, kwa sababu ni nyumba ya sala. Kwa sababu shetani kuna wakati mwingine pasipo kujua ametubadilishia matumizi ya hekalu letu, kalifanya pango la biashara la wanyang'anyi badala ya nyumba ya sala. Na shughuli yake Yesu akiingia ni kufukuza na kuondoa biashara na wafanya biashara kwenye nyumba yake, ili ya kwamba matumizi ya nyumba yake yabaki ni yale yaliyokusudiwa. Sema nyumba ya sala, nyumba ya ibada, nyumba ya sifa. Zaburi 100 mstari wa 4 anasema, ukiingia kwenye nyumba yake mlangoni, ingia kwa shukurani, na alafu ukifika nyuani mwake ingia kwa sifa. Jina la Bwana barikiwe. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru na nyuani mwake kwa kusifu. Nyumba yake ni ya kushukuru, nyumba yake ni ya sifa, nyumba yake ni ya ibada, nyumba yake ni ya maombi. Lakini shetani wakati mwingine anaibadilishia matumizi.
Leo Mungu anataka kufukuza biashara na wafanya biashara. Jina la Bwana barikiwe. Jina la Bwana barikiwe. Biblia inasema Yesu akaingia hekaluni. Alipofika hekaluni akakuta ndani ya hekalu, kwenye nyua za hekalu kuna biashara zinaendelea. Luka hakuandika maneno mengi, amesema tu akafukuza wafanya biashara. Haleluya. Lakini wengine wameandika walikuwa wakiuza njiwa, walikuwa wakibadili fedha, walikuwa wakiuza kondoo na vitu vingi mbalimbali. Haleluya. Akavitapanya, akachukua fimbo. Mwandishi mwingine si ni Yohana si nani, anasema akatengeneza kikoto, yani linamna fulani la fimbo liko kama likamba, akawatandika, alafu akawatoa nje manjiwa akayarusha huko, pesa kasambaza, mameza kapindua pindua. Mnabadili matumizi ya nyumba yangu, ambayo nyumba yangu ni nyumba ya sala, alafu mnaifanya kwa pango la wanyang'anyi. Akapindua, akayafukuza yote. Jina la Bwana barikiwe. Lakini leo shetani amebadilisha mtindo, ameshaelewa nyumba yenyewe ni sisi wenyewe. Kwa biashara zake kahamishia ndani yetu na ndani ya baadhi yetu. Wengine biashara za magonjwa, kama sio kichwa ni miguu, kama sio miguu ni tumbo, kama sio tumbo ni kifua, kama sio kifua ni mgongo. Na biashara hizo zimeendelea kwa muda mrefu, lakini leo Yesu anaingia, biashara zinafutwa kwa jina la Yesu Kristo. Hizo biashara shetani amekuja kufanya kwenye nyumba ya Mungu. Nyumba ya sala imegeuka kuwa nyumba ya malaria, imegeuka kuwa nyumba ya TB, ya kifua kikuu na kisukari na vitu vyote vya namna hiyo. Nataka vinisikie kwa jina la Yesu Kristo. Yesu alipoingia akapindua pindua, akafukuza biashara na wafanya biashara, akafukuza kisukari na mwenye kisukari aliyekileta, wote wakafukuzwa kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Biashara ziko nyingi humu ndani ya haya mahekalu, na wengine shetani ameshaona soko hapa limenoga. Jina la Bwana libarikiwe. Soko hapa limenoga. Uliwahi kukosea sijui lini na mwaka gani ukakosea na mwaka gani? Leo kuna biashara ya majuto. Hata ukitaka kufurahia wokovu, shetani anakukumbusha uliokosea, unaishi kwa majuto. Biashara hiyo tunaifukuza kwa jina la Yesu, kwa sababu tunaweza kuishi kuanzia leo, kwa sababu kama jana ilikuwa mbaya, leo sio mbaya, na kama sio mbaya leo, kesho itakuwa bora kuliko jana. Waliokosea jana, alafu shetani anaendeleza biashara za makosa ya jana. Leo tunafukuza biashara na mfanya biashara kwa jina la Yesu. Biashara na mfanya biashara. Watu wanaishi kwa machozi na huzuni na majuto, wakati Biblia imesema hili hekalu ni la sala. Itakiwa maisha yako ni sala, ni maombi, ni kuimba haleluya, Bwana ni mwema. Leo kuna mtu ana nguvu ya kusema Bwana ni mwema. Leo mtu anawaza itakuwaje, aibu hii inapeleka wapi? Tunakataa kwa jina la Yesu. Biashara zinavunjika, zinafutika kwa jina la Yesu Kristo. Umwamini Bwana kwa jina la Yesu. Jina la Bwana abarikiwe. Biashara ya kila siku ni huzuni. Leo wanakuletea habari mbaya hii, kesho wanakuletea ile, kesho kutwa wanakuletea ile, na asubuhi wamekuletea hii, na jioni watakuletea nyingine. Biashara ya kila siku naletewa habari mbaya, wacha zianze kuja habari nzuri kwa jina la Yesu. Maana shetani ameshaelewa huyu jamaa ni wa kuletea habari mbaya tu. Utafikiri amegundua huyu jamaa ananunuaga mabondo. Kwa hiyo wale wote mliona mabondo popote mlipo yaleteni kwa huyu jamaa. Ni kama ishagundua huyu mtu ananunuaga habari mbaya, wote mlizonazo pelekeni kwake. Leo wanakuambia amekusengenya fulani, wengine wanakuambia fulani anakuchukia, wengine wanakuambia fulani alikuwa anakusema vibaya, wengine wanakuambia fulani anataka kuchukua mke wako, wengine wanakuambia fulani anataka kukuharibia biashara. Habari mbaya tu.
Zikome kwa jina la Yesu. Mungu aanze kukupa habari njema, uanze kupata habari njema, uanze kupata habari za baraka, uanze kupata habari za mambo yanakwenda vizuri, mambo yageuke yaende vizuri kwa jina la Yesu. Mungu anafukuza biashara na mfanya biashara. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema jibu ni rahisi sana, ni Yesu kuingia. Biblia inasema Yesu akaingia hekaluni. Umeshagundua biashara zilizokuwa zinaendelea, hizo ziondoe kwa jina la Yesu. Ziondoe hizo biashara kwa jina la Yesu. Mpaka unaishi unakosa raha ya kuokoka. Kwa nini? Kuanzia sasa nataka Yesu akupe raha ya kuokoka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini shetani alete biashara kila siku? Ili hekalu ni hekalu la sala, ni hekalu la sifa, ni hekalu za nyimbo za haleluya, ni hekalu la ibada. Kwa nini liwe hekalu la uchungu, liwe hekalu la machozi, hekalu la maumivu, hekalu la vilio, hekalu la kukataliwa? Kwa nini? Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu vingine tufike mahali tukatae. Hiyo ni biashara shetani anataka kuanzisha, na kwa wengine imeshanoga, ameshagundua ni hapa hapa pa kupeleka kila siku, hakuna kupeleka tena. Haleluya. Biblia inasema aliamua kumpelekea biashara hizo Ayubu. Asubuhi ng'ombe wote wamekufa na wafanyakazi wote. Hajamaliza, punda wote wamekufa na wafanyakazi wote. Haijaendelea mbele kidogo, ngamia wote wamechukuliwa na wafanyakazi wote wameuawa. Hajakaa sawa sawa, kondoo wote wamekufa na wafanyakazi wote wamekufa. Hajakaa sawa sawa, watoto wote wamekufa na watumishi wao wote wamekufa. Halafu shetani anadhani hiyo biashara kuleta habari mbaya inauzika kwa Ayubu. Kuanzia sasa kuna biashara zingine zisiuzike tena. Zisiuzike tena. Shetani anajua Ayubu hiyo itakuwa tatizo. Ila kigundua imekuwa tatizo, endelee kuleta. Ayubu akasema hakuna kitu hapo. Nilizaliwa ni uchi, nitarudi ni uchi. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana barikiwe. Akaendelea kumwabudu Bwana. Biblia inasema akamsujudia, akamwabudu Bwana, maisha yakaendelea. Shetani alipoona hauziki, akaenda kwa mama. Akamwambia mama, mwambie akufuru. Haleluya. Ili mfe. Akaleta. Ayubu akasema hiyo nayo haingii hapa. Jina la Bwana barikiwe. Jina la Bwana barikiwe. Hiyo nayo haingii hapa. Hiyo nayo sichukui. Moyo wangu, hekalu hili ni nyumba ya sala, sio nyumba ya kukufuru Mungu. Hekalu hili ni nyumba ya kumsifu Mungu, sio nyumba ya kumkufuru Mungu. Hekalu hili ni nyumba ya kumwabudu Mungu, sio nyumba ya kumnung'unikia Mungu, wala sio nyumba ya kumlaumu Mungu, wala sio nyumba ya kukata tamaa, wala sio nyumba ya kuchoka, wala sio nyumba ya kushindwa, wala sio nyumba ya kusema maisha yaendi. Hekalu hili linasema Bwana ni mwema, maisha yanaenda. Hekalu hili linaimba Bwana ni mwaminifu, mambo yanaenda. Hekalu hili linaimba Bwana ni mwenye nguvu na ushindi tunao. Ni nyumba ya sala hii. Tangazia shetani kwa sauti. Wakati mwingine shetani anahitaji ahubiriwe. Mhubiri shetani, mwambie kuanzia leo shetani uelewe somo hili. Hii ni nyumba ya sala hii. Hii ni nyumba ya kuimba sifa. Hii ni nyumba ya kuimba utukufu kwa Bwana. Hii ni nyumba ya ibada. Mwambie hii sio nyumba ya kukata tamaa, wala sio nyumba ya magomvi, wala sio nyumba ya manunguniko, wala sio nyumba ya kuchoka, wala sio nyumba ya kilio na machozi. Ni nyumba ya furaha na ushindi. Muulize shetani, umeelewa? Biashara zako ondoa, rudisha ulikozitoa. Hapa sio mahali pake. Hii sio nyumba ya malaria, wala ya typhoid, wala ya kisukari, wala ya moyo kuuma. Hii ni nyumba ya afya na kumwadhimisha Bwana. Hii ni nyumba ya ushindi. Mweleza aelewe kwa jina la Yesu. Napohubiri haya, kuna magonjwa yanakimbia, yanaanza kujua sio nyumba yake. Kuna malaria zinaanza kuondoka, kuna maumivu yanaanza kuondoka, kuna vichomi vinaanza kuondoka, kuna huzuni zinaanza kuondoka, kuna uchovu unaanza kuondoka, Kwa sababu sio mahali pake. Hivyo vitu vina roho nyuma yake na vinanisikia, na leo navitangazia kwa jina la Yesu kwamba Yesu ameingia na kazi yake ni kufukuza biashara na wafanya biashara wake.